Afu haiwezekani huyu kamwachia nguvu Ndobe. Ilikuwa uniachie mimi ndo nimuongoze.
Kofia. Hebu acha mambo yako bwana. Unaona mtu anaumwa afu unaanza nguvu kitu gani? Hebu tumsaidie kwanza huyu.
Mkuu. Mkuu. Mkuu.
Nini? Mkuu ameshatutoka.
Unasemaje?
Mkuu ameshakufa.
Nawala obojikala obojikala mwelaka.
Eh?
Uvi mke wangu.
Haya, vipi, mbona hivyo?
Mke wangu, natoka zangu shambani hapo. Njiani nimekutana na mzee Siku. Amenipita tu na sijamzoea kwa vile.
Kuna kitu gani kimetokea? Au umemkera?
Ah, hamna mke wangu, sijamkera. Ila mimi nahisi mzee Siku ana shida, amekataa tu kuniambia.
Au huko alipotoka kuna mtu kamchanganya?
Mimi nafikiri mke wangu tutajua tu kwa sababu yule ni mzee wangu, tunazungumza sana. Atanielezea, tutajua tu mke wangu.
Haya, mimi naenda kisimani mume wangu.
Haya mke wangu.
Yikiri, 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 yikiri. Yaani ukiambiwa yani kumekucha na makucha yake ndo hapo, kumekucha na makucha yake.
Kulvi.
Kulvi kijana wangu. Wewe bwana, mbona ueleweki? Yaani haujulikani wewe ni msela, muuni, mchawi au ni mtu ambaye wewe uko katika kundi gani? Haya, kwenye kikao jana usiku hatujakuona vipi?
Ni kweli kiongozi wangu. Lakini jana nilipata dharura kidogo.
Dharura?
Ndiyo kiongozi wangu.
Bila kujua mimi kiongozi wako?
Na ndio maana nikakwambia nipata dharura kidogo. Ila nisamehe sana kiongozi wangu.
Sawa, nimekusamehe.
Kiongozi, na vipi kuhusu ule mchumba? Au ndio umeshashindwa kazi?
Tana mimi watanile. Nishindwe na kazi ndogo kama ile? Hajanishinda. Ila kuna mistake tu ndogo ilitokea.
Mistake?
Sasa kijana wangu hapo usichokielewa nini?
Naona mkiongea kimbombo, mistake maana yake nini?
Unaniona mimi? Nimepita shule. Hiyo mistake ni jambo dogo sana. Ila kwa sababu hujapita shule na kuelekeza mistake maana yake. Yaani ni kitu kimetokea tokea tu kaki aina aina. Umeelewa eh? Sasa sikia. Mambo yasiwe mengi sana. Naomba hiyo tabia uliyokuwa nayo uachane nayo.
Sawa kiongozi wangu.
Tunakuomba uwe unaonekana katika vikao vyetu.
Sawa kiongozi wangu.
Una umuhimu mkubwa sana wewe.
Basi mimi naomba kwanza kidogo nikalandelande kidogo. Maana nilikuwa naelekea kule bondeni kule.
Basi sawa.
Ni hivyo basi kiongozi wangu.
Huyu bwana huyu. Yaani huyu hata eleweki. Muuni si yeye, mchawi yeye. Yaani kama kaka kama mgambo huyu. Ila anatusaidia huyu. Nakuta jitu umeliua pale nene, hatuwezi kulibeba, yeye anatubebea. Ananifurahisha.
Yangu upo. Kwanza nipe hicho kidoni kae.
Vipi tena? Hai hai.
Hapa kuna makubwa sasa.
Kulvi kwanza.
Kuluvi, hata salamu nimesahau. Shoga yangu, huko mtaani kuna mambo ya moto moto. Kuna habari umezipata?
Aha, nijuze.
Wewe hutembei, hurangi. Yaani wewe upo upo tu humo ndani kusaa zote.
Kwani wewe hujui? Niambie basi kuna nini?
Kuna maziko huko nje.
We, maziko? Haya maziko hayo ya nani?
Ya Mzee Tala. Kama hujui vile.
Mzee Tala huyu huyu.
Huyu huyu.
Ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini.
Unavotia maskini. Kama kweli.
Tuachilie mbali kifo hivyo.
Kifo.
Lakini afadhali yule mzee mzangu hapa amezidi. Tena amezidi. Maana si kwa kupotea wao watoto kila siku wanapotea. Mpaka watu wazima tunaogopa kwenda visibani.
Sasa hivi tutakuwa na amani kweli. Wengine wamefurahi, wengine wana huzuni, lakini sisi kwetu bora.
Afadhali mwenzangu. Vipi msibani unaenda?
Aka, mimi msibani siendi. Sitaki na mimi kuja kupotea huko huko. Mimi siendi, sijui wewe.
Kama wewe huendi shoga yangu, na mimi siendi, niache nimalize kukosha vyombo vyangu kafanye shughuli zangu.
Aka. Kwa hiyo sasa mimi ndo nishakwambia hivi.
Uache umbea mpaka msibani shoga yangu.
Utafanyaje?
Mama.
Naam.
Yaani mama, kuna vitu katika kichwa changu sivielewi kabisa. Yaani haviko sawa kabisa. Yaani mpaka leo nimeamua kuja kukuelezea tu mama.
Vitu gani?
Mama, nikilala mama, kuna ndoto zinakuwa zinanijia, hata maana yake sijui nini. Niliota mara ya kwanza mpenzi wangu kama kachukuliwa hivi na wachawi. Na kweli siku chache tu akatoweka, sijamuona tena hadi leo. Yaani kila nikilala zinanijia ndoto, hata sijui kwa nini mama.
Una maono ya mbali kweli mwanangu.
Maono?
Ndiyo.
Na hivyo akiondoka wanakuwa wanapelekwa wapi?
Hapa kijijini kwetu watu wengi sana, yani kuhusu hususan watoto wa kike. Kila baada ya siku hatujui hata wanaelekea wapi.
Hasa kama mimi mama, mpenzi wangu kweli anaweza karudi?
Kikofia. Mweupe. Najua wote tuna huzuni. Tena tuna majonzi mno. Ila hatutaki kuhuzunika sana. Najua mkuu ametangulia mbele za haki. Ila yote ni majaliwa ya Muumba. Kwa hiyo hatutaki kuhuzunika sana.
Ndobe, tatizo lako wewe uko pale pale kwenye majaliwa ya Muumba. Sijui unanifahamu? Mimi siamini kitu kama hicho. Mkuu kuna namna kifo chake kina utata ndani yake.
Sidhani kama atarudi, ila nakushauri twende kwa Mtiba.
Mtiba?
Ndiyo.
Afu mama, mimi mbona sina imani na Mtiba? Mimi sina imani naye kabisa, ni Mtiba. Namuona kama mtu simuelewelewi. Yaani kila nijaribu kumwangalia naona sio mtu sahihi kwangu.
Ishia hapo hapo. Kwa nini una imani naye Mtiba? Wakati Mtiba anatusaidia mambo mengi sana hapa kijijini kwetu. Tukipata kitu chochote lazima tukamuone Mtiba.
Mama, ndo hivyo, kila mmoja na imani yake, lakini mimi kila ninapomtizama naona sio mtu sahihi.
Ndo nakwambia vipi, nyamaza kimya, twende kwa Mtiba. Kesho kukicha twende kwa Mtiba.
Basi sawa mama, tutakwenda.
Haiwezekani tu kirahisi rahisi kama hivi. Unaikumbuka ile kauli ambayo kwa ameongea mkuu?
Kikofia, kwani mkuu aliongea nini?
Mkuu amezungumza tusimwache mzee Siku hata sekunde moja.
Hivi unamaanisha mzee Siku anahusiana na kifo cha mkuu?
Ndio, mzee Siku, ili halina shaka kabisa, mzee Siku anahusika.
Kikofia, hivi una akili kweli wewe?
Ndio.
Unajitambua?
Ndio.
Nisikize kwa makini. Swala hili hauna shahidi nalo. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Lakini uamuzi wangu uko pale pale. Mtu yeyote ambaye kwa amehusika na kifo cha mkuu, mimi sitomwacha.
Ndio, ni sawa kabisa.
Kikofia, hebu tuachane mambo hayo. Mweupe.
Ndio mkuu.
Kikofia, leo usiku utakuwa na kikao kikubwa sana. Mweupe,
Ndiyo mkuu.
Naombeni mwambie kila mwanachama mfike usiku bila kukosa. Kikofia, umenielewa?
Sawa.
Sawa, naomba muende.
Sisi tunaenda, lakini uamuzi wangu uko pale pale.
Ah, sawa.
Kuluvi mzee Siku.
Kulvi bwana Mtiba. Naona umeamua kunifuata shambani.
Ndiyo, kwa sababu nilionayo ni makubwa sana.
Ni kitu gani ndugu yangu hicho?
Mzee Siku, usijifanye hujui chochote na ukajitoa mshipa wa fahamu, ila hali kila kitu unafahamu.
Bwana Mtiba, mimi nitajua vipi ndugu yangu wakati hujaniambia? Ili unifahamishe nipate nijue.
Mzee Siku, wazi kabisa wewe ndo sababu ya kifo cha mzee Tana.
Nawala obojikala. Obojikala.
Usinikatalie kwa hili.
Bwana Mtiba, hilo halipingiki. Mimi ndio nilosababisha kifo cha Tana. Kwani yule ni mtoto mdogo tu.
Kwa nini umeamua kuchukua hayo maamuzi? Ila hali nilishakwambia uwe na hekima kwanza. Ama hekima zako ndo zimefika ukingoni hapo?
Kulvi.
Kulvi.
Kiwembe, mimi nilikuwa nakufuata wewe nyumbani ndugu yangu.
Sawa. Na sisi ndio tulikuwa tunatoka hivi, tunaelekea kwa Mtiba na tumeweza kuonana hapa.
Kwa Mtiba?
Ndiyo, tulikuwa tunaelekea kwa Mtiba. Mbona umeshangaa sana?
Mtiba hayupo pale nyumbani kwake.
Bwana Mtiba, hapo hapataki hekima. Kwa sababu nimeshakuona wewe huna uwezo wa kulitatua hili tatizo. Uwezo wa kulitatua hili tatizo wewe huna. Mimi nikaamua kuchukua maamuzi yangu haya. Mimi nahisi niko sahihi.
Sawa. Lakini kwa nini usingenisubiri mimi? Ili hali nilikwambia univumilie kidogo.
Bwana Mtiba ndugu yangu, unajua mimi tunaheshimiana sana. Ila nahisi kuna kitu kipo ndani yako.
Hayupo?
Ndiyo.
Ameelekea wapi tena?
Nimeambiwa Mtiba amehama na hajulikani sehemu gani ameenda.
Mama, hili swala limeshakuwa gumu tangia mwanzo. Tujaribu kutafuta mbinu tena mbadala. Mtiba ndo hayupo, tuweze kurudi tu nyumbani.
Na kibaya sasa, hakuna mtu yote ambaye anafahamu taarifa kuhusu Mtiba wapi ameenda na nini kimetokea hadi pale nyumbani ameondoka.
Hili swala lishakuwa gumu sasa kwa upande wetu. Kwa hiyo tunafanya nini mwanangu?
Yaani hadi mwenyewe sasa hivi najisikia kama kuchanganyikiwa. Sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi.
Kiukweli, we acha. Tuondoke nyumbani tukaongee.
Basi kama vipi turudini nyumbani tu.
Sawa mama.
Wewe nahisi na yule jamaa mnashirikiana katika mambo yenu.
Mzee Siku, unajua kwenye hichi kijiji mimi naheshimika sana na sitokuwa na upofu wa fikra nikaamua kushirikiana na watu wabaya. Hakuna hicho kitu, siwezi kushirikiana nao. Mzee Siku, nikutakie muda mwema.
Sawa. Tambua kitu kimoja. Siku zote kilicho ardhini, ipo siku tu kitakuja juu na kitaonekana na tutatambua ni kitu gani. Karibu sana.
Hakuna shida. Uwe na siku njema.
Asante sana, karibu sana.
Funga! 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 Funga!
Vijana wangu,
ndio mkuu.
Na imani leo ni siku kubwa sana.
Ndio mkuu.
Lakini bado tuna majonzi makubwa sana. Tulikuwa na mkuu wetu Tana Watanile, lakini ameshatangulia mbele ya haki. Hatutaki kuwa na majonzi tena. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Kinachotakiwa tumwage damu. Kila atajipendekeza ni mbaya wetu tunakula. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Kikofia.
Ndio mkuu.
Na imani kijana wangu umefanya vizuri sana kutuletea kiti chetu. Na imani kiti chetu kitakuwa vizuri sana.
Kama unakitaka kifanyie kazi.
Sawa sawa Kikofia.
Kimesha kwa chetu tayari.
Kijana wangu Daivan.
Ndio mkuu.
Nadhani wewe ni mgumu sana kuhudhuria vikaoni.
Ndio mkuu.
Sasa nikitaka nikupe adhabu. Ila kwa vile umehudhuria kikao cha leo, nimekusamehe.
Asante mkuu.
Na wewe kijana wangu, kuanzia sasa mtahudhuria katika vikao.
Ndio mkuu.
Na atahudhuria katika kikao nitampa nguvu za kutosha.
Funga! Funga!
Funga!
Funganga!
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 Kikofia.
Ndio mkuu.
Nadhani imefikia wakati wa kuzindulia kiti chetu.
Hicho ndicho kwa nakisubiri. Na mkuu, mashamba yote ya bondeni na huyu ndo atalima. Wewe. Mkuu. Tayari mimi nimeshahusika.
Sawa kijana wangu.
Nimeshakizindua.
Sawa kijana wangu. Funga!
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 Kikofia.
Ndio mkuu.
Kitu kipo vizuri sana. Vijana wangu, Nimefurahi sana leo.
Ndio mkuu.
Kila mmoja nitampa nguvu leo. Funga!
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 Nawala obojikala. Obojikala. Welaka. Nawala obojikala.
Kulvi.
Obojikala. Welaka.
Huyu nani? Inaonekana mgeni katika hiki kijiji. Na mbona anamtizama hivi? Inaonyesha kuna kitu. Aya.
Ndobe, mimi nataka nikuulize swali.
Sitaki maswali yako. Sababu kila siku maswali yako yanakuwa hayana mbele wala nyuma.
Sawa. Ili swali ambalo kuwa nakuuliza lina umuhimu ndani yake. Wewe ndio unamjua mkuu sana kuliko mimi. Sasa huyu mkuu hana ndugu?
Mkuu ndugu anao.
Sasa mbona tangia afariki sijamuona ndugu yake yoyote?
Kuluvi mkuu.
Kulvi.
Kuluvi.
Sasa huyu nani? Hebu acha masiara. Katoka wapi sasa huyu?
Tayari nimesharudi. Mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu.
Sawa mkuu.
Sawa.